Sana baba mchungaji, mke wa marehemu, watoto wa marehemu, wazazi, wanakijiji wote wasiokula, lakini pamoja na ndugu zote. Nisisahau jumuiya ya TCCIA ambako marehemu alikuwa mwenyekiti. Mimi nimepoteza kaka, nimepoteza mlezi wangu Iringa. Kwa kweli ni msiba mzito sana kwetu sisi wana Iringa. Dr. Lucas Mwakabungu ambaye sio muda mrefu ametoka kupata PhD yake, nataka niondoe wasiwasi na maneno ambayo mchungaji alisema kila msiba haukosi maneno. Alikuwa haumwi. Dr. Lucas aliteleza akiwa anaelekea bafuni kwake. Bahati mbaya akaangukia kichwa. Sasa usiku siku zote, na bahati mbaya ingine mama alikuwa Dar es Salaam anatibiwa. Kwa kule chumbani alikuwa pale nyumbani alikuwa yeye na mwanae Mpele. Kwa tumekuja kushtuka wote kwenye asubuhi, hamuoni. Jaribuni kufungua mlango ndo akamkuta amelala pale. Kwa hiyo hakufa kwa corona, maana wengine mnaweza mkaondoka hapa na maneno yenu. Hajarogwa, ni vile unavyoenda unaweza ukadondoka wakati wowote bahati mbaya. Na Mungu akikutaka amekutaka. Kwa hiyo niwaondoe hofu kabisa. Na jana yake alikuwa amekutana na watu wengi, ameongea. Ndio maana Iringa msiba ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mnavyodhani. Na huyu bwana amesaidia watu wengi sana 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 katika maisha yake. Kwa hiyo kwa kweli nilitaka niwaondoe hofu ndugu zangu. Sasa msiponiamini ne mwanenu na mengine. Kwa nini hatujatoa heshima za mwisho? Ni utaratibu wa serikali. Ilikuwa kama tunataka kibali cha kutoa heshima za mwisho, tuchukue sample tupeleke Dar, ikae siku tatu, majibu yaje. Yanaweza asije, hamziki mpaka majibu yaje. Sasa sisi tukaona option ya pili ya kumpumzisha mapema ni kupumzisha akiwa amekuwa sealed. Ndio maana na nyie mnaweza sasa kukaa karibu hapa. Corona hii sasa hivi tumezuia kabisa mazishi. Hata nyie na washauri, mtu akifa ghafla anatakiwa afungwe, awe sealed. Eje tuja Kinyakyusa je jako sio wakati wake tena. Ugonjwa wa corona upo, na bahati mbaya Mbeya mnao. Sisi Iringa tunatamba tamba kidogo. Lakini kwa takwimu sisi tuna mmoja tu ambaye amefariki pale. Kwa hiyo ugonjwa huu bado upo, na hapa mimi niko katika shock kwa sababu tumekaa karibu mno. Yaani kama mmoja akiwa nao hapa, twesa twetuisire hapa tumaliki. Kwa sababu corona haina utani. Corona sio vicheko. Corona ni siku tatu tu na kwenda. Lakini ili upone, mbabulie na wakuiringa. Na siku moja nimezungumza hata kwenye redio, ni rahisi tu kupona corona. Wewe hakikisha una tangawizi, hakikisha una kitunguu saumu, hakikisha una limau, hakikisha una chungwa, toa mbegu zile, ponda pamoja, kunywa mara tatu kwa siku. Ukiwa na hela nunua vitamini C, itakusaidia. Wengi wamepona kwa staili hiyo. Mpaka tuje tupate dawa za Madagascar huko ni kwingine. Nirudie tena. Hakikisha tena huku nyumbani kupata tangawizi ipo. Tangawizi, kitunguu saumu, limau, vyote hivyo vinapatikana kirahisi. Alafu na chungwa, ponda ponda, tengeneza ile juisi yake, kunywa. Na unaweza kunywa pia kwa kuweka kaasali kidogo, uruki. Hiyo ukiwa mara kwa mara unakunywa, Sio dawa, inachofanya inaviondoa vile vidudu vije kwenye utumbo. Utumbo una asidi, unavimaliza.
Kwa ni kinga.
Vinakaa chini ya vile vidudu, vinakaa chini ya kitu kinaitwa diaphragm huku chini. Kwa hiyo vinatakiwa vitoke, vinyanyuke, vije juu. Kwa hiyo nataka watata wa juu wamumanye hili. Marehemu kama mnavyojua alikuwa rafiki wa wengi, lakini sio tu rafiki wa wengi, baba wa wengi. Kama mnavyojua sisi kule Iringa tumeondoka, lakini na mimi nimeondoka na bosi wangu ambaye yupo hapa. Ningeomba mchungaji utaniruhusu nikimaliza naye azungumze. Na niwashukuru sana sana mlioshiriki kule Iringa. Wameshiriki Chamber of Commerce wote.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.